Cardiac arrest, heart attack, and heart failure all refer to a serious health crisis of the heart. However, all three have very different causes and treatments. In the most common cause of sudden death, the two main pumping chambers of the heart just stop pumping. Here's the heart pumping blood around the body working normally. The two top chambers of the heart, the atria, collect blood that is coming in from the lungs and the rest of the body. The atria pump blood down into the two bottom chambers, the ventricles. The bigger and more powerful ventricles pump blood to the entire body. As long as the ventricles pump all the blood the body needs, the body's happy. Sometimes, however, the ventricles just stop pumping. It's a condition called asystole. More often, the ventricles start quivering. They look just like a bag of wriggling worms. They don't accomplish anything. They don't pump blood. This is called ventricular fibrillation. Often ventricular fibrillation begins with the ventricles suddenly pumping very fast, 2 to 4 times faster than normal. This is called ventricular tachycardia. Blood is still circulating. But if ventricular tachycardia turns into ventricular fibrillation, the heart no longer pumps. If the heart stops pumping for more than several minutes, a person dies. Fortunately, the heart sometimes can be started up again. A heart attack is almost always caused by atherosclerotic plaque, a buildup of cholesterol in the artery walls that blocks blood flow through the coronary arteries. Take a look at this spot. Right at that spot, inside that coronary artery, a plaque is threatening to block the blood supply to a part of the heart. Here's what causes most heart attacks. We're looking at a coronary artery. Here's a fairly small cholesterol-filled plaque. It's not interfering with blood flow much at all, so it's not causing any symptoms. Here is the pool of cholesterol inside the plaque. And this is a fibrous cap that grows over the plaque and holds the cholesterol inside. Sometimes inflammation inside the plaque weakens the fibrous cap. Suddenly, the cap breaks. When that happens, the cholesterol inside spills out into the artery. A blood clot forms where the cap has ruptured. The clot plugs the artery and stops the blood flow. The part of the heart that normally gets blood from the arteries suddenly loses its blood supply. Unless blood flow is restored, the heart muscle can die and no longer pump effectively. Heart failure occurs when either the left or right side of the heart doesn't work properly. When the left side of the heart isn't working like it should, blood gets backed up in the lungs. This makes you short of breath. Also, not enough oxygen-rich blood is getting to the body. This causes fatigue. Because the kidneys are getting too little blood, they don't make enough urine. So fluid builds up in the body. This can cause swelling of the tissues most easily recognized in the lower legs and feet. When the right side of the heart isn't working like it should, blood returning from the body backs up in tissues throughout the body. This too causes swelling in the lower legs and feet. The sluggish flow of blood and heart failure also can lead to blood clots forming in the heart. They can travel to the brain and cause a stroke. Blood clots can also form in the legs and then travel to the lungs, a potentially serious condition. Finally, the failing heart can develop dangerous heart rhythms that can cause sudden death.
Madhara ya aina yoyote ambayo yanaweza yakaleta hitilafu ndani ya basal ganglia ambayo ndio prosesa ya binadamu, automatically mfumo mzima wa umeme wa binadamu unaanza kuharibika. Ikishatokea tatizo ndani ya basal ganglia, ina maana lazima ipelekee kufa kwa neurons ambazo zipo kwenye kitu kimoja kinaitwa substantia nigra. Substantia nigra ndio kwenye chemchemu ambayo inatoa kitu kimoja kinaitwa neuromelanin, chemchemu ya rangi ya nyeusi ambayo neuromelanin. Sasa pale ndipo tunasema ya kwamba panakwenda kujichuja kati ya Unapojichaji sasa, ikishatokea tatizo kama hilo, ina maana tunasema mfumo mzima wa binadamu unaanza kwenda tofauti, ndipo sasa utaanza kuona magonjwa mengine yote yakijitokeza. Yaani chanzo kikubwa cha ugonjwa kwenye mwili wa binadamu ni mzunguko mbovu wa damu, au kitaalamu tunasema blood imbalance. Ikishatokea ya kwamba damu imezunguka kwa tabu kwenye mwili, kinachoanza kutokea, nimesema cha kwanza ni macho kuanza kuona ukungu. Macho akiishaona ukungu, ina maana suprachiasmatic nucleus inaanza kufanya kazi kwa shida. Ikianza kufanya kazi kwa shida, tatizo lile linapelekea mfumo wa homoni sasa kwenye pituitary gland kutoa homoni kwa ajili ya kuregulate homoni nyingine zote kwenye mwili, inaanza kwenda tofauti. Ndio maana katika miaka ya sasa hivi utasikia matatizo mengi sana katika masuala ya uzazi, utasikia matatizo mengi sana ya sukari, lakini sukari ni kwa sababu ya pancreas. Ukumbuke pancreas ina secrete nini? Insulin, ambapo pancreas vile vile inakuwa controlled na pituitary gland. Lakini vile vile hizi nani gonads zote, hormones sijui za ovary, testes za kwa mwanaume, kwa mwanamke, zote zinakuwa controlled na pituitary gland. Ukisikia sijui tabia ya hofu hii, unasikia watu wengine wanaitwa mwanaume wa daa, uoga, wasiwasi, kutokuwa na amani. Nini ni adrenal gland ambazo ziko juu ya figo na yenyewe inakuwa controlled na pituitary gland. Kwa hiyo tatizo likishatokea kwenye kichwa ndio linapelekea madhara mengine yote kwenye mwili. Utasikia mtu mwingine analalamika sijui miguu haina nguvu, miguu sijui inauma, lakini ule ni mfumo tu wa umeme.
Au tuseme kwamba miguu inawaka moto, au miguu imekufa ganzi na ganzi.
Miguu inawaka moto. Sasa ukisikia ganzi, ina maana mfumo wa damu, damu haifiki miguuni.
Ndio,
Na ndio maana mtu anayelalamika kwamba miguu inakufa ganzi, miguu sijui inauma, hata ukimchanja utaona damu haitoki miguuni.
ndio,
Lakini ukiangalia miguu utakuta ni miguu myeusi kabisa.
ndio.
Utakuta ni myeusi, lakini vile vile utakuta imekoa. Ina maana damu haifiki katika miguu. Kwa suluhu ilikuwa
Imekuwa kwa maana gani? Imekuwa baridi baridi.
inakuwa ni baridi, inakuwa baridi. Kama damu inakuwa haifiki miguu inakuwa baridi, inakuwa myeusi. Sasa suluhu yake pale ni kitu kidogo sana, ni kupata neuroelectrolytes ambazo zinaenda kulainisha, kuna nini, kuyeyusha mfumo wa mafuta ule, lakini vile vile kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi automatically basi na maana neuroelectrolytes nimesema ni vichocheo vya umeme, ambavyo vichocheo hivyo vya umeme ni mchanganyiko wa madini na viungo ambavyo vyote hivyo kwa pamoja, aidha nimesema unaweza tuchukulie mfano, watu wengi wanapata tabu kubwa sana, lakini kumbe mafuta kwenye mwili yanaweza kayeyushwa.
Nini mfano wa nini electrolytes? Aha. Ndio, ndio,
Kwa mfano ukichukua calcium ambayo unaweza ukaisaga kwa hizi na seashells, viumbe wa baharini hawa, si ndio?
ndio,
Au mifupa ya samaki hii ukaisaga, unapochanganya na citric acid ambayo ni design ya limao, inafanya reaction.
ndio.
Ikifanya reaction inaenda kuyeyusha, unapokunywa inaenda kuyeyusha ile nani, lakini watu wanashindwa kujua. Lakini vile vile sio hiyo tu, hata wakina tangawizi, pilipili manga, sijui nini, ukiweka ule mchanganyiko ule, unapokunywa inaenda kuyeyusha ile, ila ipe sapoti mwili wako kwa kufanya mazoezi ili kuruhusu mzunguko wa damu uweze kuzunguka vizuri. Lakini tunasema ya kwamba magonjwa mengi ambayo watu wengi tunalia, sababu kubwa ni mzunguko wa damu.
Sawa dokta. Sasa hebu umezungumza mengi na hawa wanakutazama kwa muda huu wamepata faraja na wamepata matumaini hususan katika maradhi yao ambao waliokuwa nao. Sasa vipi unaweza kuwa na tiba generally kuhusiana na maradhi haya ambayo uliozungumzia hususan pressure? Tukisema tuanze, je, kuna dawa ambayo uliotengeneza kabisa ambayo unaweza ukasema sasa hii dawa itawafaa hawa ambao wanakusikiliza na wanakutazama kwa muda huu?
Mr. Mkana, ingekuwa ni vigumu sana kuongelea haya yote bila kuja na suluhu. Sasa unakuwa ni kasuku wewe. Unapofanya research juu ya tatizo la binadamu, labda nikwambie ni kwamba mimi sipendi uongelee pressure, ninaomba uongelee madhara kwenye mwili wa binadamu. Tunapoongea hapa hatuongei dawa moja au hatuongei sijui pressure, sijui sukari, sijui nini na nini. No, binadamu anatakiwa kutibiwa kitu kimoja tu. Binadamu anarekebishwa mfumo wa umeme. Ukirekebishwa mfumo wa umeme, vitu vingine vyote vinarudi kama kawaida. Binadamu anatakiwa apewe vichocheo vya umeme tu.
Labda ndugu zangu, kuna ambao wengine wamewahi kuitumia na wengi wanaifahamu, kwa sababu nimezunguka wakati nafanya research, nimezunguka Tanzania nzima. Inaitwa BBT3 Mitochondrial Powder. Ni dawa ambayo unapokunywa ina mchanganyiko wa madini ya citric acid, potassium, calcium na carbon. Carbon ndio madini makuu kwenye mwili wa viumbe. Hakuna kitu kinachotumia electronic, hata hii kompyuta, TV, simu, redio, zote zinatumia madini ya carbon, kwa sababu madini ya carbon yanasaidia katika kufanya resonance, kuongeza nguvu ya umeme, kuongeza, kukuza. Kwa hiyo unapotumia madini ya carbon, ukatumia calcium kwa ajili ya kama chakula cha ubongo, ukatumia potassium kwa ajili ya kwenda kurekebisha pH ya damu, lakini ukatumia citric acid, vyote hivyo vinaenda kufanya kazi katika mitochondria. Binadamu ana kitu kinachoitwa mitochondria ndani ya damu. Kuna wengi wamezoea kuita nucleus, lakini kuna mitochondria. Mitochondria ndio generator. Kama jinsi unavyoona kwenye nyumba kulivyokuwa unaweza kutumia generator kwa ajili ya kuongeza nguvu ya umeme kama mbadala, au kwenye mashine au kwenye pikipiki, sio kuna choki ile sijui wanaita na nini, basi hata binadamu naye ana mitochondria. Unapotumia hayo madini yanaingia kwenye mitochondrial membrane na kwenda kutengeneza, kuzalisha kitu kimoja kinaitwa ATP au kitaalamu inaitwa adenosine triphosphate, ambao ni umeme wa kasi ambao unarudisha nguvu ya umeme. Mwanadamu hata kama ameugua miaka 10, miaka 20, anapona ndani ya siku moja hadi siku mbili. Ndio kazi ya neuroelectrolyte, kwa sababu unatakiwa kurudisha mfumo wa damu sahihi. Ukirudisha mfumo wa damu sahihi, binadamu akaruka kidogo tu, basi mzunguko wa damu unaporudi, kama ni vidonda vya tumbo umeugua miaka yote. Labda nikwambie, watu wengi wanashindwa kuelewa kinachopelekea vidonda vya tumbo. Ndio maana umeniambia pressure. No, tunapotamka magonjwa tunatamka yote kwa ujumla. Vidonda vya tumbo vinasababishwa na umeme mdogo kwenye mwili. Umeme unapokuwa mdogo kwenye mwili, ina maana chakula kimeng'enywi. Chakula kwenye tumbo kinameng'enywa kutumia joto. Ina maana joto lisipokuwa la kutosha, chakula hakitomeng'enywa. Asubuhi utaamka na bloating, utaamka umejaa, tumbo limejaa gesi. Kwa nini? Chakula hakijameng'enywa, kwa hiyo kimechacha. Kwa hiyo kitakapokuwa kimechacha, lazima kuletea gesi. Ukienda chooni kujisaidia, lazima ujisaidie choo kigumu. Kwa nini? Choo chakula hakijameng'enywa. Kwa nini hakikumeng'enywa? Joto halipo la kutosha. Joto ndio nini? Ndio umeme. Kwa hiyo unakuta bawasiri inaibuka pale, ukitumia nguvu, unatumia force baada ya kutumia umeme wa kawaida. Ina maana unapotumia force yako mwenyewe lazima ipelekee bawasiri. Hiyo moja, iache hiyo. Twende, mwanamke anajifungua kwa operation ni kwa sababu ya umeme mdogo. Angekuwa na umeme mkubwa angeweza kupush, lakini hana umeme, ndio maana anakosa nguvu. Kwa hiyo matokeo yake ndio maana sio operation, umeona ni umeme. Sio hiyo tu, heshima ndani za nyumba zinapungua, watu wanahangaika, anaenda kudili na organ, sio organ, tatizo liko hapa kwenye ubongo, pituitary na control hormone ile. Wakina mama wanalia maumivu, ndoa zimekuwa mtihani, watu wote wanalia, wakienda wanaambiwa bana, hii dawa inaongeza nini nini, uongo. Rekebisha umeme kwenye ubongo, rekebisha huku, kwa sababu huku ndio system ina control chini huku, mambo yataenda vizuri.
Basi ndugu zetu mnaotusikiza kwa muda huu, ni mengi ambayo yameweza kuongelewa katika kipindi hiki katika siku hii ya leo. Hayo sasa, suluhisho lipo, suluhisho kama vile ambavyo nilivyomuuliza Dr. Marijani, amesema suluhisho lipo, hakuna kitu kisichokuwa na suluhisho. Hata vile amethibitisha usemi wa Allah azza wa jalla na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna dawa, hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba.
Ngumu kwa binadamu kupona kiwepesi endapo hajajua namna gani ya kujiongezea umeme kwenye mwili. Kwa hiyo suluhu ya binadamu katika zama hizi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ni kupata elimu na maarifa juu ya kucontrol mfumo wa umeme wa mwili wake. Asante sana.
Shukran, shukran, shukran. Ni mimi Abdalla Hamidi Abdalla nikiripoti kutoka Mkana Studio Media. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, na suluhisho kama vile ambavyo mlivyoliona limeshapatikana. Hivyo usiendelee kuendelea na maradhi haya. Maradhi haya yana tiba, yana tiba maalum. Wapiga katika namba hizo, basi mimi nitakuwa ni mwenye kuwasiliana na daktari, utaongea naye live, atakupa tiba, utakuwa ni mwenye kupona maradhi haya. Shukrani jazil, shukrani jazil. Dokta, nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri ambayo yamekuwa ni tiba sasa kwa ambao waliokusikiliza. Shukrani sana. Kwa hiyo tutaendelea tena kwa kipindi kingine kwa kuangalia magonjwa ya kisukari, magonjwa nini tena?
Magonjwa yako mengi, lakini ningependa tudili na magonjwa afya ya akili ya binadamu, kwa sababu ndio inayotesa wengi sana.
Ndio. Sawa sawa.
Na afya ya akili ya binadamu ni umeme, kwa sababu umeme ukishuka tu ndio binadamu naye akili inakuwa tofauti. Tunakadiria kwamba kufika kwenye miaka 2026 wengi